Kichawi.
Mme wangu, umesikia huo mlipuko? Mlipuko mkubwa namna hii unatokea wapi?
Yaani kiukweli mke wangu, huo mlipuko kila mtu ameusikia. Lazima twende kwa mzee Jengamoyo, kwa mfalme.
Yaani nikienda huko nitaenda kuulizia na mwanangu, maana toka ameenda sidhani hata wewe kama ulienda kuchukua habari za mwanao Kisamvu, au wewe ulienda?
Sikuenda, lakini tukienda huko tutaenda kuulizia kabisa huyo Kisamvu kwenye hayo majaribio amefikia wapi. Pengine amekufa na sisi hatujui. Majaribio ni magumu yale. Mama yangu, huu mlipuko umetokea wapi? Mbona sisi huku kijijini kwetu hatuna milipuko kama hii? Hii inabidi niende kwa mzee Jengamoyo haraka sana, na taarifa hii niifikishe kwa kila askari wa ngome hii ya Mpanda. Mimi ndo JM bwana. Nishakuwa mfalme na lijumba langu hili la kifalme, lakini sina hata walinzi humo, na mimi walinzi watu siwataki. Inabidi nimwambie hii pete initengenezee maroboti, tena yale maroboti ya kisasa ya Wachina ama ya Wahindi, ya Kijerumani yale, ili yawe walinzi yangu humo ndani. Kwa sababu hata kama nikivamiwa siku moja sina hata cha kujitetea. Naweza kujikuta mimi nimelala, mtu akaja kuichomoa kipete changu. Pete yangu yenyewe ndio muhimu. Yaani huyo ndio mama, huyo ndio baba. Mama na baba tupa kule. Kwa nini nisiambie pete initengenezee maroboti? Kwa sababu huko ni kijijini. Yale mambo ya roboti ya utandawazi, teknolojia huko si hakuna. Basi niambie pete initengenezee maroboti kama yale ya Wachina, Wafaransa, yale ya Kihindi, ili ni huko kijijini kwangu wanishangae. JM ana maroboti, JM ana maroboti. Ili ni wazo zuri. Sasa nimwambia nitengenezee maroboti wangapi sasa hii pete? Sababu sina walinzi. Au maroboti wa kisasa teknolojia nitakuwa walinzi wangu. Nitamwambia nitengenezee maroboti watatu, wote tofauti tofauti, wawe walinzi wa kunilinda mimi. Pete, mimi sina walinzi, japokuwa umenipa jumba la kifalme na mimi sasa hivi ni mfalme. Sasa mimi walinzi watu siwataki, shenzi matusi zao hao. Mimi nataka unitengenezee roboti wale wa Kichina, wa Kihindi, wa Kijerumani wale, sio wa kijijini maroboti walinzi watu. Sasa naomba unitengenezee au walinzi wangu wapya wenye kunitii mimi, kauli moja tu wanafanya kweli, waongee Kiswahili kama JM bosi wao hapa. We mzee Jengamoyo, tumekuja kupata taarifa leo. Kuna mlipuko mkubwa ambao umesikika kwenye kijiji chetu hiki cha Mpanda. Mlipuko gani ukiwa wewe kama mfalme?
Ni kweli kabisa. Na vipi kuhusu mwanangu? Mwanangu Kisamvu huko alipo?
Wife, hebu tulia kwanza. Tunaanza kupata maelezo jambo moja moja. Ngoja kwanza tuulizie kuhusu huu mlipuko, kisha wapo tutamia huko kwa mwanetu Kisamvu kwenye majaribio ya kuwa mfalme. Mimi nataka niwaambie tu Blaki na Bifeti. Huo mlipuko mimi najua chanzo chake cha nini.
Kwanza kabisa niwaambie na taarifa hizi mfikishe kwa kila mwanakijiji cha Mpanda ya kwamba kuwa kuna joka la kichawi, lile joka ambalo lilifungwa katika mipango yetu ya Mpanda, basi limefunguka, ila kwenye kufunguka kwake sijui limefungukaje.
Toba! Lile joka la kichawi limefunguka. Sasa nani mwenye uwezo wa kupigana nalo? Nani?
Mke wangu, usianze kuongea hayo maneno ya kujikatisha tamaa. Ngoja kwanza tumsikize mfalme wetu Mzee Jangamoyo ili tuone taarifa hizi anazotupa. Tulizana mke wangu.
Nani mme wangu? We Black wewe, kwa jinsi ulivyokuwa muoga na hii taarifa la joka ambalo hatujui jinsi gani ya kulizuia haujastuka, basi utakuwa kuna kitu wewe umekifanya. Basi hata huyo mwanao kwenda huko porini kuchaguliwa na hii mizimu ya Mpanda, utakuwa wewe unahusika.
We mke wangu, unazungumza nini? Eh? Ina maana wewe una kosa langu mimi, eh? Kosa langu mimi kukwambia kuwa tumsikilize mfalme wetu. Sikiliza mke wangu, kama hizi habari hawezi kuzivumilia, naomba utusubirie nje. Naomba utusubirie nje. Mme wako unanijua kabisa mimi nina hasira kali. Nitakuja nikufumule mikofi mbele ya mfalme. Nitakuja nikugeuzegeuze kwa maneno yako ya shombo na kejeli. Nitakufumula ukaseme toka. Kama mme wako nishakwambia toka. Mbona kama kuna ukweli wowote hapo? Hizi habari za kutisha, joka la kichawi, mi mwenyewe naliona linatafuna mtu hivi live. Eh? Kimavi kidebe kinataka kunidondoka. Wewe nakwambia joka la kichawi limefunguliwa, eti unasema tumsikilize mfalme astuki. Au kuna ukweli wowote? We Black wewe, kuna ukweli wowote ambao unaujua au? Mzee Jenga Moyo, mfalme wangu, na ndiyo maana nimemtoa kisailensa huyo mke wangu. Kuna ukweli hapa, kuna ukweli mimi leo kuna ukweli leo nataka nikupe mzee Jenga Moyo. Ni ukweli gani huo Black? Unauzungumzia ukweli gani?
GadafMtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GadafMtaa.